Na Mwana FA walivyo danili na Mheshimiwa Pindu Chama na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mfuko ukahamishwa ukapelekwa benki.
Kapeleka ukarudishwa benki. Kwa fedha zinatokea benki sasa.
Kwa benki sasa hivi hukopi tena sanaa, unaenda kukopa CRDB au kama ni NMB unaenda kukopa NMB. Kwa utakutana na masharti ya namna ambavyo watu wanaweza kukopa NMB au CRDB. Masharti yao ni lazima uwe na hiyo dhamana.
Dhamana.
Kama hutaki mkopo bila dhamana, inabidi ukope milioni 15.
Okay.
Sasa milioni 15 kwa sanaa yetu sisi tunaojua, tumekaa na watu mafundi, tunaona namna Harmonize anaenda kurekodi video zake Marekani, anaenda kurekodi South Africa. Milioni 15 ni nauli tu.
Wewe uliomba shilingi ngapi?
Sasa Baba Levo, hawa wasanii imekuwaje? Yaani umewaingizaje wasanii kwamba walipe kwanza? Benki wamekwambia mpaka wenzio walipe ndio pewe hela au ni
Na kwa sababu ya mfuko kuhama kutoka kwenye kule kwenye nanili ya sanaa kwenda kuhamishwa kwenda benki ni kwa sababu inaonekana kuna watu wanachukua fedha hawarudishi.
Okay.
Kwa bora waletwe huku benki wawekewe vigezo ambavyo usiporudisha benki itajua namna ya kudili na, sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tumeponzwa na baadhi ya watu ambao ni wasanii wenzetu. Sasa hao wasanii wenzetu ambao wamekopa hawajarudisha hela wako wapi? Kwa nini hawaweki wazi? Tujue kama ni nani. Barnaba umekopa hela, hujaleta hela za watu, wewe ndio umetuletea matatizo. Tujue ni kama ni Billnass, kama ni nani, au ni Chega au ni nani, tulipeni, rudisheni hela za watu. Si kama unanielewa vizuri.
Na hapa umehusisha hadi wasanii wa maigizo ama ni wasanii tu wa muziki? Kwa sababu tunajua kuna wasanii wengi wa maigizo walichukua 40 40.
Yes, hao wote au waliochukua hizo hela 40 40 ngapi ngapi.
Wakina Irene Uwoya, Ken Wolper.
Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Si kama unanielewa. Na mtu ambaye amechukua amekopa hela hajarudisha, huyo kimsingi ni ameiba. Huo unaitwa wizi wa kuaminiwa. Sio kama unanielewa. Unamficha wa nini? Ukimficha we kama kiongozi, ukimficha mwizi, una maslahi naye. Unajua tukiwaweka wazi itakuwa ni udhalili, serikali haiwezi kuonyesha vitu hivyo kudhalilisha watu. Hapana, huyu mtu ni mwizi. Tunaona mafisadi wanatajwa, maprofesa wamesoma wako pale bungeni, mtu anatajwa bana, huyu ndio amesababisha ubadhirifu, upotevu wa mabilioni ya hela, jasho linamtoka kwenye suti. Itakuwa msanii mwenye kiduku atajwe.
Sawa, hapo umemtaja naibu waziri na imeonekana kama hata jana Instagram ulimposti naibu waziri. Lakini naibu waziri bosi wake ni waziri ambaye yeye pia anapokea miongozo kutoka kwa waziri, na waziri naye ana mabosi zake, lakini pia nyinyi hapo mna wawakilishi wenu bungeni ambao tayari wameshatunga zile sheria ambazo ndo zinasimamia hii michongo. Sasa huoni kuenda kumwataki naibu waziri inaonyesha kama labda una kitu binafsi ama unamuonea
Moja kati ya vitu ambavyo naibu waziri hatoepuka ni sisi kumsema yeye kwenye hili, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mwenzetu, amefanya sanaa, anajua tabu zinazotukabili. Hana uwezo wa kuliepuka hili. Yeye aje hapa atupe majibu, atuambie tunafanyaje fanyaje, tunaendaje na tatizo ni nini, tumekwama wapi. Asipotupa majibu ya kunyooka, tafsiri yake sisi tutakuwa tuna haya majibu ambayo tumeyapata juu juu, na ndio tutaenda nayo kwamba kuna wasanii wamechukua hela wamekimbia, ndio maana tumeenda kuingiza huko kwenye sasa hivi mikopo ya mfuko wa sanaa imebadilika, imekuwa ni kama vile wanavyokopa matajiri wengine tu, wafanyabiashara wengine, ambao haimsaidii msanii chochote.
kwamba yeye pia alisema anapokea mwongozo kutoka kwa waziri.
Hawezi kusema na msanii, anatakiwa yeye na waziri lazima wakalaba kama hawasemeshani. Labda
wamesema tatizo ni nini kwanza? Au hujawasema?
si ndio maana umeona si majibu tulionayo ya Jujumaa tunataka. Ndio maana nimemuomba Mheshimiwa Naibu Waziri. Yeye ndio ndugu yetu. Maana tukimsema sema tena nanili waziri mwenyewe mama yetu Pindu Chana atakuwa unaweza kukuta amekaa pale juu anatoa miongozo na kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu vya ndani kabisa ambavyo Mwana FA anavijua, anatakiwa amwambie, amsaidie. Si ndio naibu waziri wake? Kama mama kwenye sanaa yetu hapa usiguse hapa, ni hatari, tuwapeleke hivi. Si ndio kazi ya waziri na naibu waziri wanafanya kazi pamoja. Kwa haepuki bwana FA haepuki. Aje atuambie tunafanyaje mikopo huku iko inatutoa kolomeo. Mirabaha, mfumo gani mpya wa kuweza kutusaidia sisi kuweza kupata mirabaha katika mfumo ambao mrabaha utamkuta msanii amekaa zake nyumbani, sio mpaka eti niende ofisini pale eti nikafuatilie malipo yangu.
Kuhusu mrabaa, ulifuatilia siku ile kiliundwa chama pale ambao kilizinduliwa rasmi siku wakati nagawiwa mirabaa, ambapo hicho hicho chama kina wasanii wakiwemo kina FDQ, wakina DJ MB, ambao hao wote watakuwepo ndo wanahusika kwenye kuhakikisha mirabaa inakusanywa.
Iko wapi sasa hiyo miraba?
Ndio kimeanza kazi juzi.
Sasa tunaona kwamba kwa kivianza hizo hela za nyuma kabla kijaanza zimekwenda na maji eh?
Ungemwacha akamaliza kwanza.
Hizo hela za nyuma ambazo tumekusanya hizo hela za nyuma zimeenda na maji.
Ana vipi?
Haiwezekani. Haiwezekani. Cha msingi na cha muhimu ambacho mimi nakiona ni kuwe na system nzuri. Kuna hawa watu ambao wamekuwa ni watu ambao wanapewa vyeo mara kwa mara. Nimekuwa nikiona wanapewa vyeo mara kwa mara sana, na watu nadhani wanawaheshimu na kuwaamini. Kwa mfano FDQ amekuwa kwenye sehemu nyingi sana, watu wanamwamini, wanampa vyeo. Mimi nadhani imefikia hatua labda tutafute wengine, sababu ni watu ambao tunawapa nafasi, lakini sijaona hiyo hatua ambao wanatupigisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Umeelewa vizuri? Sijaona. Kwa hiyo ifikie hatua tu serikali nayo iwe inabadilisha, au wasanii tubadilishe watu ambao tunawachagua kwenda kutuwakilisha. So kwenye upande wa hilo mimi nataka nikuhakikishia 100%. Naamini Mheshimiwa Naibu Waziri atatusaidia, atatupa majibu ambayo yatatusaidia kutuvusha. Asiposaidia kutuvusha basi, lakini sisi tumesema nimelalamika na aende akafuatilie malalamiko yangu na yasema kuna sehemu yoyote nimesingizia au la. Kama nimesingizia mikono ya nipigwe pingu niende na, lakini kama nimesema ukweli ni jukumu lake yeye kwenda kufuatilia na kujua namna ya kuweza kutuvusha.
Ulikuwa unamalizia kitu cha tatu Baba Levo.
Cha tatu, natoka kwenye sanaa naenda kwenye upande wa siasa. Mimi nataka niwaambie hawa vijana ambao wanapewa nafasi ya kuwa vijana wa wenye viti wa vijana wa vyama vikubwa. Unakuta mwenyekiti wa vijana ACT Abdu Nondo, mwenyekiti wa vijana CCM anaitwa nani? Mwenyekiti wa vijana CCM sijui nani nani nani, mwenyekiti wa vijana yule wa Chadema sijui anaitwa sijui nani nani nani. Wanatakiwa watofautishe kati ya kisomo na akili. Unaweza kuwa umesoma lakini akili hamna. Sasa mimi nawaomba tukutane kwenye mdahalo, waje wao tukutane, kwa sababu naona hawa watu kwanza, asilimia kubwa wanakuwa ni watu ambao hawajawahi kuchaguliwa na wananchi, kuongoza wananchi. Ni watu ambao wanapewa nafasi kutoka kwenye viongozi wao. Yaani hawajawahi kwenda sehemu watu wakavoti kama tumekuchagua wewe ndio uwe kiongozi wetu, wananchi. Ndio maana kuna vitu anaongea unaona kabisa huyu anaongea vitu gani huyu? Umeelewa vizuri? Sasa mimi nawaomba kama watakuwa wako tayari, mimi nitaiomba hata ofisi yangu Wasafi FM watupe pale kwenye Jana na Leo kuanzia saa 11 waje wote, tuje pale tubishane, tuweke malumbano ya hoja pale mezani na wenyewe wasomi na akili nyingi, tukutane pale.
Kwa sababu ya nini mpaka
Sababu moja, mimi nimemsikia yule jamaa wa Chadema anaongea vitu unaona kabisa kabisa huyu ni mtu hajui anachokiongea. Anamlaumu Diamond kwenda kufanya show sehemu karibu na yeye wana wao walipokuwa wanafanya mkutano. Sasa biashara ya Diamond na yeye vina mahusiano gani? Diamond analipwa hela ili afanye kazi. Ile show wasanii wameenda kule, hakuwa Diamond peke yake, lakini target yeye amemtarget Diamond. Kulikuwa na Jux, kulikuwa na Chege, kulikuwa na nani, Chidi Benz nani, lakini target ni Diamond, wala hamna shida. Lakini je, Chadema kuna siku mshaenda kwa Diamond mkasema bana sasa tunakutaka uje kwenye mkutano wetu hapa Jangwani, akakataa. Bei yake ni dola 100,000 kwa show moja. Nyie mkiwaza dola 100,000 mnaona ni milioni 250, mnaona ni bora mnunue pick up ngapi mwende mkafanyie nanili, mkafanyie kampeni. Wenzenu akitoa hela Diamond afanye show, akaenda kufanya show, nyie inawauma. Inaonekana kama ana support huko. Sasa mtu anafanya biashara. Nyie mnaamini viongozi wenu wana mvuto. Viongozi wa Chadema wana mvuto, wana nguvu, wakienda sehemu helikopta na kila kitu. Bora mkodishe helikopta, msimpe msanii. Kwa hiyo hamsupporti kabisa sanaa yetu. CCM wakienda sehemu kufanya mkutano wanachukua wasanii 50.
30, wanawapeleka, wanawalipa, wanapandisha mandege, wanawapeleka kwa ajili ya kwenda kusupport. Nyie mkifanya mikutano yenu, labda msanii mtapata labda huyu Nay wa Mitego mmoja ngapi? Hamtupi nafasi sisi tukafanya biashara na nyie, wala hamtaki. Hamtupi nafasi, hamtupi madili. Kama maana Baba Levo tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, kuna hichi. Ah, basi Baba Levo sasa sio msanii, ni mtu wa hovyo, hafai. Basi haya, Harmonize tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, milioni 150 hii hapa, njoo kwenye mkutano wetu. Nyie hiyo nanili sisi hamtupi. Mkikaa mnaona kama vile wasanii wote wamelalia upande wa CCM, wanatulipa tukienda kufanya show zao, wanatupa keshi zetu, tunapewa hela, tunalipwa, tunaenda kufanya show, unakula vizuri, unajigaragaza, unalala hoteli nzuri. Nyie hoteli nzuri mnataka viongozi wenu walale hoteli nzuri na kila kitu. Sisi tunawasapotije? Kwenye mambo yenu ya kikwama, tunawasapotije? This is a business. Hii ni biashara. Hii ni biashara ya mziki. Kama mnataka kufanya biashara na sisi, tufanyeni biashara. Si kama mnanielewa. Tufanyeni biashara. Leteni hela, twende tukafanye kazi zenu. Sisi tuko kwenye radio pale tunatangaza kila siku vitu vyenu. Tunatangaza tangu Mbowe alivyokuwa amekamatwa, amekaa gerezani, kila siku wanavyosema viongozi wa dini, tunaenda pale, jamani, viongozi wa dini wanasema Mbowe aachiwe, elelelele. Vyote hamsikiagi, mnasubiria kabisa dakika moja ndio muende mkaingilie humo humo. Unamsikia tu kama Tundu Lissu anakaa kabisa kwenye nanilii, kwenye mkutano wa hadhara. Baba Levo kapewa hela na DP World. Jamani, mimi hao DP World hata siwajui wanaongea Viarabu, wanaongea vitu gani. Alafu pia ni kama hamshiki ajenda moja. Yaani ni kama kakibuka kakitu mnakimbilia huko nako kakitu. Yaani hamshiki. Sisi wote tuliungana na nyie Chadema kwenye katiba mpya.